Chadi, nimekutana na wanaume wengi sana, lakini wewe ulichonipa sijui nianze kusifia wapi. Umenipa mapenzi ambayo sijawahi kupewa na mwanaume yoyote yule.
Unajua sisi wanaharakati tunapotoa hela kwa mwanamke tunaitumia effectively. Iko ndo tukutana nacho.
Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema asante tu. Pia nimetokea kukupenda.
Mimi nakupenda zaidi. Nakupenda sana zaidi ya sana. Yaani kama ndo angesema wapime upendo wangu, sijui angepima kwa mzani gani. Sijui ni ule wa dukani au ule wa mashine. Kweli.
Chadi, jana niliingia mazingira kule. Jana nilikuwa siko vizuri sana na shemeji yako. Kwa nikaenda chimbo. Nilipofika kule kuna story nimezisikia. Sasa sijajua zina ukweli kiasi gani. Nikaona sio vizuri nikae nianze kuuliza watu na wakati wewe mwenye hiyo story upo.
Story gani tena?
Unamjua yule mdada ambaye mwenye nyanshi mnene mnene? Nimefika nikasikia story yake kuwa umempatia mimba. Hayo maneno ni ya kweli?
Mkuda bwana. Hivi kwa akili zako timamu, wewe unadhani mimi naweza eti nikamtia mimba mwanamke ambaye ni mfanya biashara wa ngono? Yaani mwanamke ambaye anajiuza na mimi nikamwaga mimba yangu pale nimtie mimba eti nizae naye. Nitakuwa nina akili, nitakuwa nina matope.
Hapana. Unajua wale pia ni binadamu na wenyewe wanapenda kama wewe unavyopenda. Kwa hiyo siwezi kusema hujamtia mimba kwa sababu wewe ndio mwenye majibu sahihi.
Hata kama sina upumbavu huo. Yaani ujinga huo sina. Kimsingi siwezi kumtia mimba yule mwanamke. Yaani hana mimba yangu.
Unajua ukiwa unafanya hicho kitendo unakuwa hujitambui kabisa. Lakini ukishamaliza tu hicho kitendo ndio unajua ulichokuwa unakifanya. Mimi ngoja nielekee hivi mgawani niweze kurekebisha tumbo, maana shemeji yako mpaka sasa haelewi chochote wala hataki kusikia chochote.
Ah, sema hilo swala lako kabidi ulimalize. Umalizane na shemeji. Kwa sababu wale wanawake wa chimbo kule sio wazuri. Unavyoenda kila siku hivi utauponza.
Chadi, mbona siku zote hizo nahangaika kupigia simu zangu na upokei? Kwa nini?
Mara nyingi nakuwa kabisa. Kwa hiyo nakosa hata muda wa kushika simu. Yaani siku nzima nakuta na pilika hii, pilika ile, pilika ile kule. Yaani hata muda kutumia simu nakosa kabisa.
Kweli siku nzima? Ina maana wengine huwatafuti au unanifanyia makusudi kwa sababu najua nakupenda?
Hey, twende kwenye mada. Umeniitia nini hapa? Maana yake tangu nimefika hamna jamaa unachoongea. Unalalamika tu, mara nakupigia simu, mara hivi, mara vile. Tafadhali naomba uende kwenye mada kwa sababu nina shughuli nyingi za kufanya na nimesitisha shughuli zangu kwa ajili yako.
Chadi, mimi nina mimba yako na ndio sababu iliyopelekea mpaka nikuite hapa.
Mimi siwezi kumpa mwanamke mimba. Sina uwezo huo, sina mbegu.
Chadi, mimi ni mwanamke na pia naelewa aliyenipa mimba ni nani. Usinifanyie hivyo.
Ray, na mimi ni mwanaume. Najua mwanamke nimempa mimba na pia sijampa mimba. Naelewa kama unavyoelewa wewe. Alafu kingine, wewe ni mfanyabiashara. Unauza mwili wako. Unafanya biashara ya ngono. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa siku unakutana na wanaume wangapi? Zaidi ya 10, si ndio? Sasa katika wanaume wote umeona mimi ndo na mambegu makubwa ya kukutia hiyo mimba, si ndio? Sasa sikiliza. Hiyo mimba sio ya kwangu. Na kama umekaa umefikiria kuona kwamba Chadi ndo mtu ambaye anaweza kailea hii mimba, umepotea mama. Itafutie baba.
Hapana Chadi, ni kweli nakutana na wanaume wengi sana, lakini mimi ni mwanamke naelewa. Siwezi kusingizia tu, kwani nimeacha wanaume wangapi mpaka nimekufuata wewe. Naomba unielewe.
Nisikilize. Na siku nyingine kama hauna mada ya msingi ya kuongea, naomba usiniite. Unanipoteza sana muda wangu.
Chadi.
Niache.
Ama hakika kungwi wako apewe sifa zake. Ama hakika umeiva. Na hivi kwa nini rafiki yangu anashindwa kutulia na wewe? Unajua wewe ni kama asali. Yaani wewe ni mtamu. Na nashangaa kumwambia swala una mimba na anashindwa kuivumilia hiyo mimba akalea. Kama ningekuwa mimi siwezi kukimbia hizo raha. Ningekaa na wewe nikatulia.
Sijafanya hivyo kwa hisia zangu, bali kuna swala langu nataka ukamilishe.
Najua hayo yote, lakini najaribu kukusifia sifia tu. Wewe ndio unaweza ukabadilisha moyo wako na mawazo yako.
Ukifanya kama nilivyokuambia, basi nitakupa raha zaidi ya hizi nilizokupatia.
Hayo unayosema ni ya kweli. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nielekee nyumbani.
Sawa.
Stella mchumba wangu, nimeona thamani yako na ndio maana nimetoka huko nilikokuwa nikabidi nije hapa. Unajua nakupenda sana na siwezi kuishi bila wewe. Nakuomba turudi nyumbani tugange yajayo, Stella.
Nikuulize swali.
Ndio.
Ulifuata nini kwa yule mwanamke?
Lakini Stella, sidhani kama ni wakati sahihi wa kuuliza hilo swali. Mimi naomba tuyaache. Tuongelee mambo yetu. Mimi naomba urudi nyumbani. Siwezi kuishi bila wewe. Na natambua thamani yako na ndio maana nimetoka nyumbani nikabidi nije huku. Kwa sababu siko sawa Stella. Watu wananicheka kwa sababu nimepoteza kitu cha thamani kwangu.
Unadhani hayo maneno yako unaweza kanishawishi nikarudiana na wewe?
Sidhani kama nakushawishi kwa maneno yangu Stella. Tambua wewe ni wangu.
Unaniahidi kweli utarudiana na yule mwanamke?
Ndiyo, nakuahidi Stella.
Ndiyo, nimekusamehe.
Unajua Stella, jina lako limetapakaa ndani ya mwili wangu. Yaani jina lako limekuwa ni kama damu inayopita kwenye mishipa yangu. Nakupenda sana Stella.
Nakupenda pia.
Nakusikiliza.
Shem, unajua mimi rafiki yako simuelewi kabisa. Yaani toka namuita tuongee, lakini mambo yake sielewi kabisa shemeji yangu.
Sasa ukiendelea kufumba fumba maneno hivyo, mimi nashindwa kukuelewa. Nielezee kuna nini ambacho kimejitokeza mpaka mnakuwa hivyo?
Shem, unajua siku nakutana na rafiki yako nilikuwa kwenye siku za hatari. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaanza kumpenda, nikaamua nimpe zawadi ya mtoto. Na nimemuita nimemwambia hilo, amekataa kata kata.
Kuwa na mtoto ni baraka. Kwa hiyo mimi nitakaa nitaongea naye na mambo yatakuwa sawa. Sidhani kama yataendelea kuwa hivi. Kwa hiyo nipe muda tu, nitakaa nitaongea naye.
Shem, naomba uongee naye. Na kama usipoongea naye, mimi nitajifanya kitu kibaya.
Usifikie huko Shem. Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa na kitarudi mahala pake. Kwa hiyo wewe kaa relax tu, mimi nitaweka mambo sawa.
Sawa Shem, nimekuelewa.
Basi mimi nikuache ubaki salama.